Msanii mkongwe na umepitia level nyingi sana au vipindi vingi sana, na mwezi huu wa pili mwaka jana 2016 tulimpoteza, tunaweza kusema ni muasisi wa Bongo Flava. Amefanya vitu vingi sana, Ruge Mutahaba marehemu, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, na amefanya kazi kubwa sana. Kipi unakumbuka kutoka kwa Ruge, kwa sababu alisema tusherekee maisha yake?
Mimi nachokumbuka, nakumbuka nishakutana naye maeneo fulani ya Mlimani City. Nilikuwa nimekaa kimya kidogo kwenye muziki. Akaniambia tatizo nini? Umeona? Na ninachokumbuka mpaka leo kwamba akaniambia wewe ni Almasi, mbona wewe una kipaji? Kwa hiyo yeye mwenyewe pia alitambua kwamba Bwana Misosi ana kipaji na anajua kwenye Bongo Flava tumeifanyia nini. Nikamwambia mkuu, hamna shida, nitaachia ngoma. Akasema wasiwasi wako nini? Hawa watoto wa media wengine wadogo zako, familia yako. Yaani alikuwa ananimaanisha kwamba tumekuwa wazito. Sometimes wasanii wanajisikizia labda tunaenda wengine hatuwafahamu. Kama mimi labda sikufahamu. Sasa hivi kumekuwa na ile urafiki rafiki sana wa media. Presenter fulani labda watu wanakula naye bata sana, wanaenda huku. Labda hivyo, umenielewa? Sasa unaweza kuta huna bondi hiyo. Unampelekea nyimbo anaweza akaipiga asiipige, vitu kama hivyo, akawa ananipa. Kwa hiyo akanipa moyo. Nakumbuka nilikaa karibia dakika 10 15 mtu ananihusia. Kwa hiyo ni mtu mmoja ambaye hakuna kiukweli kwa wasanii wengi wamepoteza, tumepoteza jembe. Yeah, ni mtu ambaye kiukweli alikuwa katika kukwambia uvuke. Yaani always sio kwamba umefika hapo, uwaze nje ya box. Na sio zaidi uwaze mziki tu, uwaze hata nje ya mziki. Yaani huo mziki kutengenezea mazingira mengine ya kibiashara ya kujiongezea tu kipato. Yes. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mmoja na vision kali sana. Yes. Mungu amlaze mahali pema.
Unadhani kwa nini alikuwa na nini mapenzi ya ana passion ya kupush watu?
Spirit tu brother na moyo. Hivyo vitu ni Mungu, talanta za Mwenyezi Mungu, sio kila mtu anazo. Alafu uongozi mtu anazaliwa nao. Si umeelewa? Wewe unakutana na bosi kanuna muda wote, asubuhi kanuna, watu wote wamuogope kama simba. Hakuna maisha hayo. Hata hapa leo Bongo 5 sio lazima paka kila mtu akupush. Unajiongeza mwenyewe, unafanya kazi kutokana na unajua majukumu yako. Kwa hiyo yule bwana alikuwa ni watu wengi sana amewa-inspire kiukweli. Mungu amlaze mahali pema. Sitaki sana kuliongelea hilo kwa sababu safari yetu wote ni moja, ila Mungu ampe pepo njema huko aliko. Yes.